Watazamaji wa BENCICO Creativity katika kipindi chetu cha Biashara za Town. Hapa ni sehemu ambayo tutakujuza mambo mengi kuhusiana na biashara na unaweza ukajifunza biashara ukiwa nyumbani kwako, ukiwa ofisini kwako. Kama unavyoona leo tupo katika duka hili na unajua nani anamiliki duka hili na unajua ana historia gani. Sasa twende tukamsikilize ameanzishaje duka hili, mtaji alipata wapi na vitu kama hivyo unaweza ukavipata vyote katika kipindi hiki cha Biashara za Town. Kama nilivyokuambia, tunakuja kwenye duka ambalo kwanza ukiliangalia linavutia sana, eh? Tumekuonyesha mazingira ya nje na sasa tupo ndani na yule mlengwa mwenye duka mwenyewe ndo tunaye hapa. Na kipindi kama kawaida ni Biashara za Town. Najua utajifunza mambo mengi kwa sababu tunakutana na watu ambao wanafanya biashara nzuri na za ubunifu kama hivi na wanatuambia wamefanyaje fanyaje mpaka wamefika. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rehema.
Rehema. Kwa hiyo duka letu kwanza linaitwaje?
Rei Home Deco.
Ray. Kwa maana yake Ray imetokana na neno Rehema.
Yeah.
Hongera sana kwanza.
Asante.
Sasa tumekuja hapa kwanza ili tujue historia yako kwa ufupi. Yaani imekuwaje kwaje mpaka umekuwa na, kwa sababu ukiangalia unajua mtu akiangalia sijui kama ndo ni macho yangu yanadanganya, lakini unaonekana ni mdogo mdogo sana.
Yeah.
Sasa hebu tuambie kwanza ilikuwaje ukaweza kuanzisha biashara kama hii, na mtu akiangalia kwa nje yani inavutia sana. Kwa sababu vijana wengi saa nyingine wanaweza kawa wanashindwa kufanya kitu kama hichi. Wewe ilikuwaje kwaje? Mtu tupe historia yako kwanza kabla ya kuwa na biashara, labda ulisomea biashara au nini, ulipitiaje pitiaje mpaka ukafika hapa?
Actually, kwanza mimi biashara yangu nimeanza online, sikuanza tu kufungua hivi physical shop. Lakini kwenye masuala ya kusomea biashara nimesoma pia chuo cha NIT, nimesomea mambo ya uhasibu, kwa hiyo kule pia tunafundishwa mambo mengi pia ya biashara. Kwa hiyo nimejifunza pia vingi vya biashara ambavyo nilikuwa na vi-practice kwenye biashara yangu. Lakini nilianzia online toka mwaka 2021 hivi. Duka nimefungua mwaka jana 2023.
Kwa hiyo maana yake wewe umesomea uhasibu.
Yeah.
Alafu ukaja kuwa mfanyabiashara.
Yeah.
Wakati unasomea uhasibu ulikuwa unafikiria kuja kufungua biashara au ulikuwa unafikiria kwenda kuajiriwa benki?
Kiukweli mimi biashara ni kitu ambacho nakipenda sana. Sijawahi kufikiria kwenda kuajiriwa labda, lakini in case ikitokea it's okay. Lakini kitu ambacho nilikuwa nakitamani siku zote ni kutimiza ndoto zangu za kuwa mfanyabiashara mkubwa.
Aha, kwa hiyo hapa tunasema ni starting point au yani hapa tunasema umeshafika au bado kuna sehemu ambayo unatarajia zaidi kufika?
Bado, kwa sababu ndo kwanza duka langu la kwanza, ndo nimeanza.
Hii ndio duka lako la kwanza.
Yeah, kwa hiyo bado.
Kwanza nikupe hongera kubwa sana kwa sababu mtu yeyote akipita maeneo haya kwanza anaona hili duka anaweza kaja tu kuuliza kitu kwa sababu linamvutia kwanza kwa kuangalia.
Asante.
Lakini unajua ni sio rahisi sana kwa mtazamaji kuweza kuamini kama wewe ndio mmiliki kweli wa hili duka. Unathibitishaje kama wewe ndio mmiliki kweli wa hili duka?
Of course mimi ndo mmiliki wa hili duka, na mara nyingi sana mimi huwa napenda kuwa inspire watu kwa sababu vijana wengi wanaamini kwamba labda kutoboa lazima ushikwe mkono hivyo, lakini kitu kimoja ambacho nimejifunza mimi ni kuto kuzikatia tamaa ndoto zako. Nishawahi pia share my story toka nianza online na posti, nipo kwenye kishelf chumbani nachukua maduka matano Kariakoo na yapanga ndani, nikatengeneza pia logo, nikawa natengeneza mwenyewe content zangu na post mitandaoni. Kwa hiyo haikuwa rahisi, sio kwamba tu ndo nimetokea huko nikafungua duka au nimepata mtaji labda na mzazi nikafungua duka. No, nilianzia chini, nilianzia online, nilianzia kitandani kwangu ninakolala mwenyewe. Kwa hiyo haikuwa rahisi.
I see. Kwa hiyo kuna watu wengi sana tunaona wanaposti vitu online, si ndio? Wanachukua wana labda wanaenda kwenye maduka makubwa, wanapiga picha viatu, wanaviposti, alafu mtu akitaka order, na wewe ndio ulikuwa kama hivyo.
Yeah, nilikuwepo hivyo, lakini mimi kidogo nilijaribu kuwa mbunifu kwa sababu nilikuwa nakitumia chumba changu kufanya kitu ninachokipenda. Sijui unaelewa. Mimi napenda sana decoration, napenda mambo ya ndani, napenda mashuka, kuona vile umetandika sehemu imekuwa vizuri. Kwa hiyo nilikuwa nanunua mashuka, let's say labda mashuka matano, naenda napanga ndani kwangu, then naanza kushoot, kuchukua labda video. Nilitengeneza mpaka logo kabisa. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanajua kabisa mimi nina duka, kumbe hapana, ilikuwa tu ni nyumbani, natengeneza video zangu nyumbani, lakini pia nilikuwa nachukua picha zingine kutoka huko sehemu mbalimbali kwenye magroup na post hivyo.
Kwanza watu wengi wanajua wafanyabiashara wengi wanakuwa labda ni Wachaga. Wewe ni kabila gani kwanza?
Mngoni.
Mngoni na biashara wapi na wapi? Wewe umekuwaje ukawa na damu ya biashara?
Sijui, mi napenda kwanza kujitegemea, napenda hela zangu. Unajua bwana, hela zako unakuwa nazo, unakuwa na freedom, yani hamna mtu anayekupangia kwamba tumia hivi, tumia hivi, tumia hivi. So kwanza kabisa napenda kujitegemea. Kwa hiyo biashara niliona ndio sehemu pekee ambayo inaweza ikanirahisishia maisha kutimiza kila kitu ambacho mimi nakihitaji.
Hebu tuambie, yani mwanzo ulisema mwanzo kwanza ulianza chumbani kwako ikaja hivi. Lakini sisi tunataka kujua kwa sababu kuna wengine pia wameanza hivyo. Kuna wengine nao wana biashara zao ndogo ndogo. Lakini ile starting point ya kusema sasa nataka nifungue duka, yani ule ujasiri uliutoa wapi? Na ukiangalia bado ni mdogo, alafu ni wa kike. Unajua bora hata wa kiume, lakini wa kike kusema akajitegemea awe na duka lake sio kitu kirahisi. Yani wewe nini kilikusukuma mpaka ukasema nataka nikafungue duka na hujasema sijui mimi nikishaolewa nitakuwa na kila kitu?
Of course, mi naona pia watu wengi, vijana wengi sasa hivi wanapambana, huo ndio kweli. Lakini pia hata mimi ninavyoishi kuna watu nawaangalia, napenda the way they hustle. Kwa hiyo nilikuwa natamani yani siku moja nije kuwa na duka langu zuri, nije kuwa na wahudumia wateja wangu vizuri, hivyo hizo zilikuwa ndoto zangu toka muda. Kwa hiyo kitu ambacho kilinisukuma kutoka ndani ni malengo yangu, kutimiza malengo yangu na kupenda kwamba kile kitu ninachokifanya yani. Hivyo.
Sasa kuna wanafunzi labda wengine, kuna wanafunzi ambao wanakuangalia, lakini pia kuna watu wazima wanakuangalia. Mimi nataka tuongelee kwa wanafunzi wanakuangalia. Kuna wale ambao wanasomea biashara, si ndio? Wanasomea biashara, lakini sasa yani wakiangalia huko mbele yani hawaoni kabisa mwanga, yani hawaoni kabisa wanafanya na hii elimu ya biashara ambao wanaipata. Sasa hawa wanafunzi ambao wanasoma biashara, tuna wewe hebu unaweza ukawapaje moyo kwamba inawezekana, kwa sababu wewe umejaribu na imewezekana, si ndio? Sasa na wao unaweza kuambia nini ambacho kitawaonyesha kweli inawezekana kitu kama hicho kufanyika?
Unajua kitu ambacho kinafelisha watu wengi ni tamaa ya kutaka mafanikio makubwa kabla ya kuanza na kitu kidogo. Kwanza inabidi uanze na kitu ambacho unacho. Yaani usitegemee tu ukaona duka kubwa ukasema mimi nataka siku moja nimiliki duka kubwa kama lile, lakini hutaki kuanza hata na kile kitu kidogo ambacho kipo kwenye lile duka. Unaelewa? Mimi nauza vitu vingi sana vya ndani, lakini starting point ilikuwa nauza mashuka na nilikuwa nafanya online. Yaani haikuanza tu siku moja nauza mashuka, nauza furniture, nauza electronics, no. Nilianza kimoja. Watu wanasema safari moja kuanzisha safari nyingine. Kwa hiyo hivyo, yani hivyo, wasikate tamaa hivyo.
Sio umeongea kitu ambacho ni kikubwa sana kwa mtazamaji ambao unaangalia, au kama ni mwanafunzi au ni mtu ambaye unahitaji kufanya biashara. Ukielewa kwamba usitake kufanya, yani hautaweza kufikia malengo makubwa kama hujafanya yale malengo madogo, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu hata wahenga wanasema, wahenga na wahenguzi wanasema hata safari ya maili 1000 inaanza kwa hatua moja.
Yeah, kweli.
Ukiwa kama hujapiga ile hatua ya kwanza, huwezi kupiga hatua ya pili wala ya tatu. Lazima uanze na ya kwanza na uende ya pili.
Ndio.
Sasa kwa wale ambao wanapenda kufanya vitu vikubwa, tunatakiwa tuambie kwamba wafanyaje,
Waanzie padogo, anza na kile ambacho uko nacho. Hata mimi hili sio lengo langu kubwa. Tarajia mambo mengi sana kutoka kwangu, lakini pia hata stage niliyofika sasa hivi namshukuru Mungu kwa sababu sikuanzia hapa kama nilivyokuambia, nilianzia online, nilianzia ndani kwangu, nilianza na shuka moja, mashuka mawili, lakini sasa hivi alhamdulillah nauza mashuka, godoro na kitanda chake, vyote unapata kwangu. So nilianzia na shuka tu, lakini baadaye ndoto zangu zikawa zinazidi kukua kila siku zinavyozidi, unakutana na watu, unakutana na ideas mpya, so hivyo ndio.
na bado ndoto zinaendelea kukua.
Yeah.
Sasa hivi kuna mtu ambaye hana mtaji, hana chochote, yani yeye anavyojiona hana chochote cha kusema anaanza. Yeye anatakiwa afanye nini?
Of course, kwanza kila mtu nahisi na ndoto zake. Unajua kufanya biashara sio ndoto ya kila mtu, sawa? Kuna watu wengine wanapenda kuajiriwa. Basically mimi nimesoma na rafiki yangu anakuambia mimi siwezi kufanya biashara. Yaani siwezi kutangaza kama vile ambavyo unakaa wewe unatangaza mara anacheza. Anakuambia mimi siwezi, yani sina hicho kipaji. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kuajiriwa. Yaani hata kama isipotokea nisiajiriwe serikalini, nitaenda hata kwenye duka la mtu akaniajiri. So kwa namna hiyo unaona kabisa kwamba sio kila mtu anapenda biashara. Lakini kama wewe unapenda biashara na kama huna mtaji, anza hata sehemu nyingine, unajua eh? Unaweza ukawa una ndoto zako labda za kufungua labda duka kubwa, lakini hauna mtaji. So inabidi uanzie labda duka la mtu, uuze, uuze, then una make pesa zako, una make pesa zako, baadaye unakuja kufungua duka lako.
Tunataka utuambie kitu kimoja. Wewe umesomea account, lakini biashara ina mambo mengi, mapekeche mengi, si ndio? Kuna ukiachana na account inakuelekeza namna ya kukeep mahesabu ya biashara. Lakini pia kwenye biashara kuna namna ya kufanya matangazo ambayo ni marketing, Unatakiwa ujue pia namna ya kufanya manunuzi, procurement, sana. Hivyo vitu vingine umevijuaje au umekutana navyo mbele kwa mbele?
Yaani kiukweli mimi ni mtu ambaye napenda, sijui kwa sababu napenda biashara. Yaani ni mtu ambaye napenda kujifunza kila siku. Yaani kila siku napenda kujifunza. Yaani kuna macoaches wengi sana ambao nawajua mimi ambao wananielekeza, let's say fanya hivi, fanya hivi, fanya. Nikiwa na kitu fulani kwenye biashara naweza nikamuuliza kwamba ikitokea kukiwa na hivi unafanya nini? Yaani napenda kujifunza sana kila siku. Kwa hiyo hicho kitu mimi kimenisaidia biashara yangu kukua zaidi.
Sasa kuna mtu mwingine labda sasa hivi tuseme anasomea sheria, lakini anaweza naye akaja kuwa mfanyabiashara.
Yeah, anaweza kuwa mfanyabiashara mzuri tu.
Kwa hiyo mtu yoyote anaweza kufanya biashara. Biashara ndio sehemu pekee ambayo mtu yoyote anaweza akafanya, ili mradi tu uwe na, yani uwe unapenda, si ndio?
Yeah.
Sasa hem, tuambie wewe umepataje mtaji kwanza wa hapa?
Mtaji, kwanza kabisa kama nilivyokuambia, mimi biashara yangu nilianza online. Nakumbuka kipindi nimefika first year, mimi da sio kwetu. Kwa kipindi nimefika first year mamangu alikuwa amenipa hela nyingi kidogo, sawa? So nikazitumia tumia zile hela, nikatumia ovyo ovyo, imefika kiasi yani kidogo sana, ndo ile akili nashtuka yani, sasa hapa itakuwaje? Alafu kumbuka mimi nalelewa na single mother, eh? Kwa hiyo nikaona kama mbona kama namtesa mamangu. Yaani nimetoka nyumbani hata wiki mbili sijui wiki tatu hazijaisha, nimlilie tena mama nimwambie nataka hela, nikaona no, itabidi nitafute kitu cha kufanya. So nikazama Kariakoo. Ndio hivyo, nikachukua mashuka, nakumbuka kama ilikuwa 50,000 hivi kama sikosei. Nikachukua mashuka nikarudi nayo nyumbani, ndio hivyo nikawa napiga picha na post.
Kwa hiyo inamaanisha unataka kuniambia ili duka sasa hivi ulivyo hapa ulianza na mtaji wa shilingi 50,000?
Sio hili duka nimeanza na mtaji 50,000, no. Nimekwambia starting point ya mimi kuanzisha biashara ilikuwa ni ile.
Sasa si ndio, yani tumeanza na 50,000 lakini ilikuwa sio hapa.
Ya, haikuwa hapa, ilikuwa ni online business. Lakini kupitia sasa vile unaposti, unapata hela na make, unapata hela na save na save na save hivyo. Lakini pia nilikuwa nachezesha michezo ya vitu, unajua hiyo pia ilinisaidia sana kwa sababu ukiwa unafanya biashara online bwana, unaweza ukauza leo, ukakaa pia mwezi mzima usiuze. Lakini ile michezo ilikuwa na uhakika kwamba kila wiki na uhakika wa kupata kiasi fulani. Kwa hiyo pia hiyo ilinisaidia sana, nika save zile pesa, ingawa napo nilikutana na changamoto tena nyingi tu, lakini sikukata tamaa mpaka mwisho wa siku nikafungua duka langu.
Hebu tuambie changamoto moja ambayo hutawahi kuisahau kwenye maisha yako ushakutana naye.
Ni kutapeliwa.
Hebu tuhadisie utapeli ulikuwaje huo?
Yaani unajua bwana, online unakutana na watu wengi, unakutana na watu wengi sana. Mimi kwa hivyo nimekwambia nilikuwa nachezesha michezo ya vitu vya ndani. Huwezi ukamwambia mtu eti atoe hela zake alafu utampatia labda kitu mwishoni akishamaliza hela, wakati hauna duka. Ni watu wachache sana wanaweza kukuamini. Kwa hiyo kitu nilichokuwa nakifanya, let's say labda kila wiki alikuwa anatoka mtu, nakuta na kusanya watu 10, then kila wiki labda anatoka mtu na vitu vya 300,000, vitu vya 350,000, vya 400,000 hivyo. Sasa unakuta mtu mwingine ukishamtoa ile tena ndo anakuwa wa kwanza au wa pili. Ukishamtoa hakulipi tena. Kwa hiyo inakuwa changamoto, yani nimepata hasara zaidi ya milioni.
Aise.
Yaani kiukweli kabisa hicho ni kitu ambacho kinaniumaga sana.
Na unakumbuka sana.
Ya, ni changamoto ambayo nilipitia kubwa sana. Yani
Kwa hiyo inawezekana kuna mtu hapa anapata hasara labda 200,000 anasema mimi sitaki tena biashara. Wewe umepata hasara ya milioni lakini bado umeendelea
of course nilikuwa napata hasara, lakini inabidi upime kwanza, je, hasara na faida kipi kikubwa ambacho unapata? Kama faida ni kubwa kuliko hasara, basi usikiache kile kitu. Mimi sikuacha kwa sababu hasara zilikuwa kubwa kuliko faida. Sawa, ndio maana nilikuwa napata hasara sana, naumia, yani naumia, natoa hela yangu ya huku nishangaa nimejipangia malengo yangu mwenyewe ni save, mara natoa huku tena nalipa, kwa sababu huwezi kumwambia mtu eti sikupi vitu vyako kwa sababu kuna mtu kadhulumu. Ah, hiyo ni wewe ndio unajuana na watu wako, kwa hiyo yeye haelewi. So hivyo.
na ulitumia njia gani kukabiliana na watu kama hao?
Of course kabiliana na watu kama kwanza nilikuwa nawaambia ukitaka kujiunga kwenye mchezo wangu sijui unipe namba ya NIDA, sijui majina yako, sehemu unayoishi. Nakumbuka nimewahi kumfuata mpaka mwalimu wangu wa biashara chuo, nikamuuliza hivi nifanye nini kwa sababu natamani kuendelea mbele, sawa, lakini kitu pekee ambacho mimi nakiona kitaweza kuniendeleza mbele kwenye hii biashara yangu ya online ni michezo. Lakini pia changamoto kubwa ambayo nakutana nayo ni kufanyaje? Kutapeliwa. Sasa nawezaje kuepukana na hii changamoto? Mwalimu wangu akaniambia nenda kwa visit wale wote wa kwenye mchezo wako. Kama hapo Dar es Salaam unamuuliza mtu anakupa details zake, nenda kwake ukapaangalie. Ili siku ukishampatia vitu vyako, akishagoma kukupatia, unarudi kwenda kuchukua vitu vyako.
Aha. Kwa hiyo hata kuna watu unajua wanachezesha mchezo kama hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo wanaweza kupata idea kama hiyo. Wanaweza kupata idea kama hiyo.
Wako wengi sana sana online, wako wengi, yeah.
Okay. Okay. Sasa hem tuambie kwa haraka haraka, wakati unafikiria kufanya biashara mpaka sasa hivi ulipofika, ni mara ngapi umefeli ukafikiria kukata tamaa?
Kiukweli mimi sijawahi kukata tamaa. Yaani kukata tamaa kwangu ni mwiko, kwa sababu mimi napenda maisha mazuri, nilikuwa natamani sana siku moja nije kuwa mfanyabiashara. Unajua ni vizuri sana kuwa mwanamke ambaye anajitegemea, ana biashara yake, let's say ana nyumba yake, ana gari lake. Ni kitu ambacho naamini kila ndoto ya kila mwanamke ana hizo ndoto, ingawa huko zamani wengi wazazi wetu labda walibanabana, hatushazoea mambo makubwa wanafanya wanaume. Kwa hiyo mimi ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo hichi kitu kilikuwa kinanifanya nisikate tamaa, yani kila siku nizidi kupambana, nadhulumiwa, natapeliwa, unakutana muda, yani changamoto ni nyingi sana jamani. Yani ni nyingi mpaka yani ni nyingi.
Ni nyingi sana. Kuna muda ukiwaza changamoto yani zilizowahi kukurudisha nyuma sana, unaweza ukazihesabu kwa haraka haraka?
Siwezi kuzihesabu, lakini hiyo ya kudhulumiwa ni changamoto ya kwanza.
Ni nyingi sana.
Lakini changamoto nyingine unakuta ukifanya biashara online, changamoto kubwa ambayo nilikutana nayo ni mtu anakuuliza, "Ehe, duka lako liko wapi?" Yani hiyo ni changamoto kubwa, ilikuwa inaniumiza sana kichwa. Inabidi ukaongea na mtu mwenye ofisi, umwambie bwana, yeye nakuomba, mimi nikipata mteja nimwambie duka langu ndo hili. Kwa hiyo hivyo sasa, kuna wengine watakukubalia, kuna wengine watakukazia, ataona ukitapeli mtu huko inakuwaje. Kwa hiyo yani hiyo ni changamoto kubwa, na ni changamoto kubwa kwa kila mtu ambaye anafanya biashara online.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho pia kikakusukuma ukasema sasa hivi nataka kuwa na ofisi yangu.
Yani ni kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza yani kila siku, yani nipo lazima nile ugali tu mchana nisile asubuhi na usiku, lakini nihakikishe kabisa mimi na save, mwisho wa siku nifungue hata kibanda changu.
Mimi kiukweli mara kwanza naingia hapa sikujua kama wewe ndo mwenye duka. Labda nilitegemea utaniambia kuna mtu labda ndo yupo nyuma yako na kusponsor.
Of course sio wewe tu, wako wengi. Kuna mwingine mteja kuna siku aliingia akaniambia, kwa sababu maeneo haya ambayo mimi nimefungua hili duka hakuna mambo ya dekodeko, yani ndo niko mimi. Akaniambia, mwambie bosi wako ameupiga mwingi sana, maana tulikuwa tunahangaika mpaka kwenda Kariakoo sijui nini, bora hata ametuletea huduma karibu. Mimi nikacheka nikamwambia tu sawa, nitamwambia. Kwa hiyo wapo watu wengi ambao hawafikiri kwamba mimi ndo mmiliki wa hili duka.
I say, na wewe unajisikiaje sasa? Yaani wewe ni kijana mdogo lakini unamiliki duka na bado una ndoto kubwa, unajisikiaje?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri sana. Hata mamangu siku ambayo alikuja alilia, yani hakuamini. Yani hakuamini kwamba wewe, yani imekuja kwaje ukamiliki duka namna hii, yani duka kubwa hivi, yani hakuamini, alifurahia sana. Kwa hiyo kile kitu kilinipa faraja, kwa hiyo nafurahia sana. Yani anakaa Songea.
Mama yako anakaa wapi? Kwa akatoka Songea hadi huku.
Of course, yeah.
Na wewe huku ulikuwa una ndugu yoyote?
Sina ndugu yoyote.
Mpaka sasa hivi ndugu yako wewe ndo upo hapa hapa.
No, nina ndugu lakini amehamia sio muda sana Dar es Salaam.
Aha. Kwa hiyo yani ukishakuwa kama hivi hata kwenye vikao vya familia pale ukikaa yani
Unaambiwa sema kitu hata kama mimi ndo mdogo. Kuna kipindi unashirikishwa yani kwamba una chochote cha kusema.
unaambiwa sema kitu. Lazima. Sasa mpenzi mtazamaji wa BenKiko Creativity, nadhani unapata kitu hapa. Kwa sababu sisi tunataka kujifunza biashara. Sio biashara tu ya kujifunza, lakini tunataka kuwasikia pia watu ambao wameshafanya biashara, wao wamefanyaje, na sisi tunataka kufanya biashara. Kwa hiyo endelea kufuatilia kipindi hiki ambacho kinaitwa Biashara za Town, na utaendelea kusikia story nyingi za wafanyabiashara ambao wanafanya vitu vizuri. Hiki ni kipengele cha kwanza. Tunaenda mapumziko mafupi, tukirudi sasa tunakuja sehemu ya entertainment. Tunataka huyu dada atufurahishe kidogo leo. Upo tayari kutufurahisha?
Sawa, hamna shida.
Unajua nini kinakuja?
Sijui.
Haya mpenzi mtazamaji, dakika moja tunarudi hapa. Tumerudi tena. Na sasa ni kipengele cha burudani. Unajua nini kipo kwenye burudani leo? Sasa nataka nitoe utaratibu kwanza vizuri. Kuna vikadi vitatu. Sawa eh? Kuna hivi vikadi vitatu vina namba 1 mpaka 3. Utachagua namba moja. Utachagua namba yoyote kati ya hizo 1 mpaka 3. Sawa? Na utakachokichagua kuna swali lake au kuna kitu utaambiwa ufanye. Yaani utakachokikuta pale ndio kitu utakachokifanya. Na lazima ufanye. Usipofanya utachagua kati ya kufanya au utalipa faini ya kuanzia 1000 na kuendelea. Kwa hiyo ukiona umeshindwa kufanya utakuwa utoe faini.
Okay, sasa tunaenda kwenye haya ndo maswali. Sasa hivi vikadi ni hivi hapa. Ndio tuviweke hapa. Unachagua kadi moja kati ya hizi, alafu unaisoma uniambie ni namba ngapi. Haya, chagua kadi moja wapo hapo. Namba ngapi?
Namba 2.
Haya, ngoja tuone namba 2. Swali la namba 2 hapo limeandikwaje? Sasa amefungua namba 2. Namba 2 inasema, jisomee mwenyewe hapa.
Imba wimbo wote unaopenda.
Ehe. Nataka tukusikie Zuchu. Wimbo wote ambao unaupenda unatakiwa utuimbie. Wewe ni mpenzi wa nyimbo?
Ya sana, napenda nyimbo nyingi sana.
Okay. Haya, tusikize nyimbo gani ambao unatuletea leo katika kipindi chetu cha biashara.
Mie salama na mzima, sina tausemi yara, umenishika kwa mtima, pumzi sihemi yara, penzi si meri ni mchina, halinaga usemi yara, nyingi dua amina, halalufemi yara, tumeipamba nyumba kwa tabasamu, macho fumbo afumba, uniishi amu, wanaongea pumba, twafunzeni zamu, kwa moyo upo mchumba hadi kwenye damu, nguvu sina da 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 da, umenimaliza hakika kabisa ya data, umeniweza mpenzi.
Mpenzi mtazamaji, kumbe watu sio wanafanya biashara peke yake, watu wana vipaji. Sasa unajua kuna maswali mengine ya social sana ambayo tunataka kujua wewe kidogo, kwa sababu hapo tumekujua kwenye upande wa biashara, lakini kuna upande mwingine. Kwa mfano lifestyle yako ipoje? Yaani wewe una vitu gani unapenda sana? Labda tuseme, tuanze kwenye upande wa labda vyakula, unapendaga kula chakula gani?
Wali samaki.
Wali samaki. Kwa sababu gani samaki?
Kwa sababu mimi ni mbovu wa meno. Kwa hiyo sipendi sana kula nyama nyama, zinaniumiza meno. Ndio maana napenda samaki.
Unapenda sana samaki. Kuku?
Sio sana.
Samaki ndio sana. Yaani ukiambiwa vipaumbele vyako ni samaki.
Yaani nikitoka nikienda sehemu cha kwanza samaki.
Okay, kuna upande wa kuvaa unapendaga kuvaaje?
Kuvaa actually napenda kuvaa cargo pants. Napenda kuvaa sio mpenzi wa magauni sana, lakini kuna kipindi ikifika najua nitakuwa
Kuna sehemu za kwenda
ya kuna ya labda kanisani ndo mara nyingi navaa gauni, lakini huwezi kanikuta hapa dukani ukaja tu huku kanikuta nimevaa gauni.
hiyo haiwezi katokea. Wewe wateja wako wajue kabisa hapa, gauni huwezi kumkuta nalo hapa.
Labda inaweza ikatokea, lakini
Labda siku umetoka kanisani ukafungua duka.
anaenda kwanza nyumbani kubadilisha.
Kwa hiyo hapa hadi Jumapili unafunguaga?
Yeah, sometimes nafunguaga ikitokea sijachoka sana, ila nikiwa nimechoka kwa sababu niko na mwenzangu anakujaga hapa kangu dukani Jumatatu mpaka Jumamosi. So Jumapili sometimes nikiona sijachoka nakuja kufungua, nikiwa na mimi nimechoka basi inapita.
Mtu tupe experience ya kukutana na mteja mkorofi. Ushakutana na situation kama hiyo?
Yeah, of course yes.
Mtu ambie ilikuwaje na wewe mteja alikuwaje kwaje?
Hey, yani mimi ni mtu mwenye hasira, lakini huwa nazidhibiti hasira zangu. Nikiwa na hasira huwa sijibu kitu. Kwa hiyo unakuta mteja labda anaingia, anaulizia kitu. Ehe, hiki kitanda shilingi ngapi? Naambia hiki 250,000. Mbona pale wanauza 200,000? Eh? Ehe, hii duvet shilingi ngapi? Unaambia labda 40,000. Mbona Kariakoo anauza 20,000? Ehe, sio nini, yani hivyo. Yani unakutana na mteja ambaye kila kitu ambacho labda unamwambia yeye anakidoubt, anakidoubt, anakidoubt. Mpaka unapata hasira sasa unakaa kimya. Yani hivyo.
Ishawahi kutokea kwamba mteja amekuja ukatamani umfukuze, yani amekukera?
Ndio kama hao yani mpaka unatamani kumwambia bwana kanunue kwa huko Kariakoo. Sasa umefika kufanya nini hapa? Lakini ndio hivyo, huwezi kumjibu. Mimi siwezi nikamjibu mtu vibaya. Japo kuna wengine wanaweza wakajibu hivyo, lakini kwangu mimi siwezi kujibu hivyo.
Ni jibu gani ambalo ni sio zuri ambao ushawahi kumpa mteja na unalikumbuka mpaka sasa hivi?
Hapana, sijawahi.
Haujawahi kumpa mteja jibu baya.
Sijawahi.
Kwa hiyo pia watu wajifunze kuongea na wateja vizuri. Hata kama mteja akikukera kiasi gani, yule ni mteja, si ndio? Mwisho wa siku huwezi ukajua, yani mtu anayekuja hapo huwezi ukajua ananunua huyo ananunua.
Yeah. Mwisho wa siku yani ameuliza hivyo, amenikwaza kabisa yeye mwenyewe, yani anajua kabisa huyu dada amekwazika. Akaondoka, kesho akarudi tena akaja kununua kitanda. So yawezekana labda ningemjibu vibaya, labda asingerudi, lakini tu mimi nilikaa zangu kimya nikamwambia sometimes vitu ni tofauti. Unaweza ukaona kitu kwa muonekano hivi vinafanana, lakini kwenye biashara kuna mambo mengi sana wewe huwezi kuelewa, vitu vinatofautiana sana kwa asilimia kubwa. Ya, unaweza ukaona duvet nililotandika hapa umeliona sehemu nyingine, huko sehemu nyingine umeambiwa hilo duvet 10,000, ukaja kwangu nikakwambia 40,000, ukajua ni the same, ukasema mimi ninakupiga. Kumbe ukiangalia materials za zile duvet ni vitu viwili tofauti, ingawa kwa macho hivi unaweza ukaona ni sawa. Kwa hiyo wewe huwezi kuelewa kwa sababu wewe mteja, lakini mimi ninaifanya biashara najua kitu ninachokifanya.
Kitu kikubwa ambacho ungependa kuwaambia wale wateja ni nini?
Kwa kweli wateja, wapenzi wateja, sisi tunawapenda sana, lakini pia sisi pia ni binadamu, unajua eh? Sio kwamba mfanyabiashara akijibu vibaya, yaani sio kwamba yeye kwa sababu ni mfanyabiashara hawezi kujibu vibaya. Hapana, kila mtu na reaction zake. Kuna mtu mwingine atakaa kimya, kuna mtu mwingine atakujibu vibaya kweli, kwa sababu kuna wateja, nisikwambie uongo, yani kuna wateja wanakera, yani wanakera sana. Kwa hiyo wateja, hicho kitu jamani cha kuanza kulinganisha mfano bei, mara ukienda sehemu ukaulizia price, ukaona labda price za pale wewe hauziwezi, basi unatoka zako tu kimya kimya sana, unaenda zako kununua sehemu ambayo unahisi wewe unai afford.
Baadhi ya watu wanafikiria kwamba ukianzisha biashara yoyote kama una mganga wako utoboi, yani lazima ufanye kitu. Hebu tuambie kiuhalisia, hiki kitu ni cha kweli au yani ni nini? Yani lazima ufanye labda ufanye sijui matambiko, ufanye nini ndio usimamishe duka kama hili likasimama.
Sio kweli. Kwanza kila mtu na imani yake. Hivyo vitu vipo kweli, yani uganga, uchawi na Mungu vyote vipo, lakini kila mtu na imani yake. Wewe utaamua wewe usimame wapi, usimame na Mungu au uende huko kwa waganga, utaamua wewe. Lakini biashara hivi hivi huwezi kutoboa kweli. Yani kama unasimama na Mungu, simama naye kweli, yani amini katika imani yako kile ambacho kitakutoa. Lakini njia ambayo mimi kwangu naona ni sahihi ni kumtegemea Mungu, kwa sababu hata waganga wenyewe wanakufa. Mimi kuna siku nishawahi kuona vitu nimewekewa hapa da, lakini ndio hivyo, nikamwomba tu Mungu wangu, nikamwagia maji ya baraka, siku zikapita. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo, yani vipo sana.
Sikumbushe kuwekewa vitu vya ajabu ajabu na wewe.
Yeah, yani hiyo siku nimeamka najisikia ovyo, yani sijisikii hata kuja dukani, alafu kipindi hicho sikuwa na mtu wa dukani, yani ndo nilikuwa nimefungua duka, so sikuweza kuanza tu kumleta mtu. Nilikuwa mwenyewe, nilikuwa najisikia ovyo, sijisikii kuja, yani nilijiforce sana ile siku kuja. Lakini ndio hivyo, nafagia fagia mara naangalia huko chini nakuta wameweka sijui viilizi vinini, mpaka niliposti kabisa. Kwa hiyo kama huna moyo pia
Kwa hiyo watu wajue kabisa ukiingia kwenye biashara hayo mambo yapo. Kwa hiyo ni kumtegemea Mungu, si ndio?
ya mambo hayo yapo kweli. Kwa hiyo wewe simama na imani yako. Kama unategemea Mungu sawa, kama unaenda kuloga na wewe kaloge, lakini usikae hivi hivi ndugu yangu. Kwenye biashara kuna mambo mengi kweli.
Isee, kwenye biashara usikae hivi hivi. Kama unamtegemea Mungu mtegemee kweli kweli.
Mtegemea kweli kweli, mshike Mungu wako, sali sana.
Okay. Sasa tumemaliza kipengele hicho na sasa tunakuja kipengele cha mwisho. Sasa tunataka kujua biashara yake ina nini, kuna vitu gani, na wewe kwa nini tunakwambia uje kununua kwenye hii biashara ya dada yetu hapa. Dakika moja, tuseme kama sekunde ngapi hivi, tunarudi tukimalizia tujue kuna ni vitu gani, ni ofa gani ambayo unaweza ukapewa hapa na unampataje kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Endelea kufuatilia BENCICO Creativity, ubunifu unaendelea. Wakati nimekuja hapa nimeona tuzo. Kuna tuzo nimeiona hapa, nataka tuelezee kidogo ilikuwaje akapata hii tuzo. Tuelezee kidogo kwanza ilikuwaje ukapewa tuzo kama hii.
Kwanza nilisikia kuna mashindano chuo.
Ngoja kwanza niisome tuzo ili mtu ajue tunaongelea tuzo gani. Hii imeandikwa Sonit, hapa ni Social Awards 2021 2022 Best Female Entrepreneur Sonit. Hem, tuelezee kidogo kuhusu hii tuzo.
Okay, chuoni nilikokuwa nasoma NIT huwa wanatoa tuzo kwa categories mbalimbali. So nilisikia kuna tuzo wanazitoa, kuna mashindano yani. Mashindano, then kwenye mashindano lazima apatikane mshindi ndio apewe nini? Apewe tuzo. So kwenye categories ambazo walikuwa wanazitangaza chuo, Mojawapo ilikuwa ni entrepreneur, na mimi pia kipindi niko chuo nilikuwa nafanya ujasiriamali ya kukuwa na kipengele cha kupigiwa kura.
Kipengele cha kupigiwa kura, sio?
So kipindi nahojiwa pale, wao walinipitisha kabisa, wakasema yani wewe kwa kitu ambacho unakifanya ni 100% unafaa kupata tuzo, lakini sisi sio wasemaji wa mwisho, wasemaji wa mwisho ni watu. Kwa hiyo lazima upigiwe kura kwa watu ambao wanakufahamu, waombe wakupigie kura, then ndo tutaangalia mshindi ni nani. Kwa kweli nilivyowaambia watu wangu wa karibu kwamba ninashiriki mashindano ambayo mashindano hayo yanaweza akanipa tuzo, na watu wangu wa karibu wengi wananijua na wengi walikuwa wanani appreciate kwa sababu mimi ni mhangaikaji, yani nilikuwa mchakarikaji, dakika 2 chuo, dakika ngapi Kariakoo, yani hivyo. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wana appreciate kitu ambacho nakifanya. So wengi sana walinipigia kura na mwisho wa siku nikaibuka kidedea nikapata tuzo yangu.
Ulishie kuwashukuru watu ambao wamekupigia kura?
Yeah, ninashukuru.
Sasa kuna wengine ambao hawakupata shukrani zao. Hebu washukuru leo kupitia BENCICO Creativity hapa.
Yani kiukweli kama ulishiriki kwa namna yoyote ile, aidha labda kushare tangazo la kunipigia kura au kunipigia kura kabisa, na kushukuru sana kwa sababu bila wewe yawezekana nisingepata hii tuzo. Na hiyo tuzo imenitambulisha sana chuoni. Kupitia hiyo tuzo niliweza kufahamiana na watu wengi zaidi na biashara yangu ile ikakua. Yani nikawa najulikana zaidi ya nilivyokuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tuzo ilinisaidia sana. So nawashukuru sana, lakini pia ni kitu ambacho najivunia sana. Sio kitu rahisi kuwa na tuzo jamani. Kupewa tuzo maana yake umepewa taji, yani you are doing your best.
Okay, basi ili tusipoteze muda sana, tunataka kujua biashara hii ina nini na nini na utavipataje na utampataje. Kwa hiyo nataka hebu tuelezee kwa ufupi wewe unadili na vitu gani na vipoje vipoje.
Kwanza kabisa kama nilivyotambulisha mara ya kwanza, biashara yangu inaitwa Ray Home Decor au Deka, vyovyote ambavyo mtu anaweza kupronounce. Lakini pia tunadili na mambo mbalimbali ya majumbani pamoja na maofisini, lakini basically sana masuala ya nyumbani. So tunadili na beddings. Beddings nikimaanisha vitu vya chumbani, yani naniliu vitanda, sijui magodoro, nikimaanisha mashuka, maduvet. Lakini pia tunadili na electronics, tunauza mafriji, tunauza TV, tunauza vifaa mbalimbali vya electronics, lakini pia tunadili na home appliances, vyombo na vitu vingi vya majumbani. Ukipita kwenye peji zangu,
Unaweza kututajia kabisa ili tujue.
ya ukipita kwenye peji zetu utakutana na vitu vingi zaidi. Tunauza pia
Inaitwaje page yako?
inaitwa Ray Home Deco. IG unaandika Ray_home_deco. So TikTok pia natumia Ray Home Deco na Facebook pia tunatumia Ray Home Deco. Karibuni sana. So ukipitia zile page utaweza kuona vitu vingi ambavyo sisi tunauza.
Sasa kuna ofa yoyote unaweza ukawapa labda wanafunzi ambao na wenyewe wanatamani kuwa kama wewe?
Of course mimi wanafunzi nawapaka kipaumbele sana. Yaani nawapaka kipaumbele sana kwa sababu najua ndo nilikotoka. Sawa, na watu wengi, unajua watu wengi wananitafuta like wanapenda kuwa kama mimi, wanapenda kufanya kama mimi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengine wananitafuta labda wanataka bidhaa zangu niwauzie kwa bei ya jumla, lakini wao unakuta ile bei ambayo mimi naiuza hawawezi kuiafford. So na mimi pia jamani, nina moyo, napenda vijana wenzangu wafike mbali. Kwa hiyo hata kama wewe labda unahitaji vitu au unahitaji kitu chochote, usisite kuja kuniuliza. Hivyo pia ukitaka kitu chochote kwa bei za jumla, mimi pia nauza, hata kama hautafikia ile bei, yani nitajua tutaongeaje, tutamalizanaje, lakini usikate tamaa ukisema kama nisiende, sijui unaogopa nini. No.
Kwa hiyo pia ametoa room kwa watu ambao labda wanahitaji ushauri wa biashara, anaweza kukaja hapo kaongea naye akakuelekeza ilikuwa hivi ilikuwa hivi, na wewe mwenyewe ukaweza kufikia, si ndio?
Yeah, wako wengi pia wanakujaga na waelekeza, wananishukuru, maisha yanaenda, ulifanikiwaje hivyo, yani tunapiga story nyingi. Kwa hiyo kama pia unahitaji ushauri kutoka kwangu, usisite kunicheki muda wote.
Sasa wakati tunaelekea mwishoni, hebu tusikie neno moja kwa huyu dada kabla hatujafunga kipindi chetu kwa siku ya leo.
Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa BENCICO Creativity. Kwa kweli nimefurahi sana ujio wenu. It's my first time kufanya interview kama hii. Kwa hiyo naamini kupitia safari hii maybe nitafanya interviews nyingine nyingi na nyingi na nyingi na nyingi, kwa sababu naamini kwamba interviews zinakusaidia, zitakuletea watu, zitakuletea wateja, zitakuletea marafiki. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Lakini pia ningependa kuwakaribisha sana wateja wetu wa Ray Home Decor. Msiogope jamani, sisi hatuna bei, bei zetu kama za China. So karibuni sana dukani kwetu, tunatoa huduma mbalimbali na ukinunua kitanda Tunakufungia kabisa kama uko Dar es Salaam. Tunakufanyia delivery then tunakufungia free kabisa. Kwa hiyo usiogope jamani. Karibuni sana duka.
Hii ni Biashara za Town na ulikuwa na mimi, unaweza ukaniita BenKiko, na hii ni BenKiko Creativity. Ubunifu unaendelea. Kama unavyoona biashara ilivyokuwa na bidhaa ambazo unaziona katika skrini yako, hii ni kazi ya huyu dada, na ukimwangalia huwezi ukaamini kwa haraka haraka, lakini ni kweli kwamba hili duka ni la kwake na ni la kwake 100%. Ni 100% au kuna asilimia?
100%.
100% duka ni la kwake. Yaani sio share labda ameshare na mtu fulani, duka ni la kwake. Hivyo ndivyo tunavyohitimisha kipindi chetu kwa siku ya leo, lakini kipindi hiki kinavyoisha tuna kuahidi kipindi kingine na kingine na kingine. Kwa hiyo usiache kufuatilia BenKiko Creativity kuna vipindi kama hivi ambavyo unaweza ukapata elimu ya biashara ukiwa nyumbani kwako, ukiwa kazini kwako.